Kwa sababu amekuja kuweka madhaifu ya mtu hadharani. Sina uhakika ni ukweli alichokisema Mac Voice au ni uongo, lakini kitendo cha kuja hadharani kwenye media kubwa kukaa na kusimulia matatizo matupu yaliyotokea kati yake yeye na Rayvanny, hilo ni tatizo tayari, kwa sababu ukisikiliza ile interview Mac Voice ya kuzungumzia zuri hata moja la Rayvanny, yani hakuwahi kusema zuri hata hili. Sasa mimi kama binadamu siwezi kuamini kama Rayvanny hana zuri hata moja kwa Mac Voice, kwa sababu kwenye interview dogo ameongelea mabaya matupu, hajaongelea jambo jema hata moja. Sasa lazima ujiulize, ina maana Mac Voice alijipanga, imemchukua miaka miwili kuja kutoa taarifa, miaka miwili imemchukua kuja kuzungumza na Watanzania. It means aliandaa hii story vizuri kwamba nikienda kwenye media kwa mara ya kwanza nitaongea hivi hivi na Watanzania watanionea huruma, mambo yataenda hivi. Kwa mwishoni nadhani amefanikiwa, watu wamemuonea huruma, watu wengine wamemuona Rayvanny mkorofi, wengine wamemuona Rayvanny hivi, lakini all in all kwenye ile story kuna vitu havijakamilika. Kwa nini hakuongea jambo zuri hata moja la Rayvanny?
Swali la hoja pia ni kwamba kweli Rayvanny anaweza kushindwa kulipa kodi 300,000 kwa miezi 6, kila mwezi 50,000 kodi ya chumba?
Ukiniuliza mimi Rayvanny anaweza kushindwa kulipa kodi 300,000 ya chumba, mimi nakataa kabisa.
Wewe unakataa
Kwa nini nakataa? Mimi ni moja ya marafiki wa Rayvanny. Hata kipindi ambacho mimi sifanyi muziki, mimi ni rafiki wa Rayvanny. Nishawahi kwenda Next Level pale. Na kwenye mazungumzo yetu aliniambia njoo ofisini. Nikaenda nikakaa miaka kama miwili mitatu iliyopita. Next Level ya moto. Miaka kama mitatu iliyopita, Mac Voice bado yupo. Nikafika pale nje akanionyesha kuna gari, akaniambia hii gari bana ya Mac Voice. Nikaingia pale ndani tukazungumza mambo mengi. Mimi mwenyewe nilitoka nimechukua hela nyingi. Dereva nilokuwa nimeenda naye amenipeleka na gari. Kuna hela naye alipewa, tena na hela za mafuta na nini. Lengo ni Next Level. Niliona mikutano yake, niliona alikuwa anafanya Zoom meeting na watu. Nimekutana na Rayvanny mara nyingi, nimezungumza naye mara nyingi. Rayvanny sio mtu wa kushindwa kutoa 300,000. Trust me. Sio mtu wa kushindwa kutoa 300,000.
Au kumpangia dogo chumba cha
Tunaona, asante, tunaona akikutana na kina Doto Magari anatoa 500,000 6, anatoa mpaka dola 500, dola 400. Tunaona kila wakati. Mimi ni shahidi. Nimekwambia nimeshachukua zaidi ya milioni 2 kwa Rayvanny siku moja. Mimi hapa nakwambia, sasa anashindwaje kumpa msanii wake 300,000 ya kodi? Na maana kuna story haijakamilika. Dogo amekuja amejipanga, anataka akaunti zake arudishiwe, awe huru afanye muziki. Kwa lazima uje na story ambayo itakuwa na maumivu. Lazima dogo alijipanga, anajua kabisa hii story nikiongelea mabaya tu watu watanionea huruma, nimeonewa. Rayvanny atarudi chini, atanipa akaunti zangu, nitakuwa huru kufanya muziki. Lakini kumbuka Rayvanny ameweka hela kwenye zile akaunti. Watu wasingeenda kwenye zile akaunti bila Rayvanny kuweka hela. Nani alikuwa anamjua Mac Voice? Nani alikuwa anamfahamu Mac Voice kabla ya Rayvanny? Kwa hili ni tatizo tayari. Kuna huruma lakini kuna mkataba. Nadhani kuna vitu viwili vitatokea. Nimeona mwana FA ameanza kulishughulikia Mheshimiwa Waziri. Tusubiri tuone matokeo yatakuwa. Lakini all in all, Mac Voice interview yake alikuwa amejipanga kumdidimiza Rayvanny kwa sababu alikuja kuongea mabaya tu. Hakuna zuri hata moja.
Ambalo Suma Mnazaleti haamini kwamba hakuna zuri ambalo Rayvanny kamtendea.
Hajaona. Yaani kwamba mimi ukiniambia Rayvanny hakuna jema lolote alilofanyia Mac Voice, sasa walikuwa wanaishije?
Inakuwa noma. Hii inakuwa story kama ya 4 au ya 5 wamehusisha msanii na lebo fulani.
Asingekata.
Kwenye hili watu wanabeba wa mitazamo kwamba bwana Wasafi iache iitwe Wasafi, wala kwamba lebo pekee ambayo Tanzania inastahili tuzo kwenye upande wa kumanage wasanii ni WCB. Kupitia haya matatizo ya wasanii tuliona Ibra na Harmonize, mara Bibi Jojo na Mgodavu, alafu Mac Voice na Rayvanny. Ni kweli kuna namna inabidi lebo zingine za muziki zichukue somo kwa WCB.
Huwezi kulipinga hilo. WCB ndio lebo bora kwa sababu cha kwanza waliingia kwenye biashara ya muziki wakiwa wameshajipanga. WCB watu wanaiona tu kama WCB, wanamuona Diamond Platnumz. Unapozungumzia WCB unazungumzia familia kubwa sana. Diamond Platnumz peke yake unamweka pembeni, unaangalia watu wanaomzunguka Diamond. Unapoongelea WCB unamuongelea Mama Dangote, unamuongelea Romy Jons, unamuongelea Ricardo Momo, sijui Idi Santos, unaongelea media ya Wasafi. Sijui unanielewa? Yaani unapoongelea WCB unaiongelea na ile media. Kwa kila anayefanya kazi pale, sijui Motown Sanya, sijui nani, sijui Edo Kumwembe, wote ujue wako pamoja. Kwa anapoletwa msanii kuna watu wana followers zaidi ya milioni 400 wanaenda Promote huyo msanii wa WCB ambao wote wako kwenye cycle ya familia ya Diamond Platnumz. Anafeli vipi huyo msanii? Ndio maana Diamond lebo inamlipa, ndio maana haogopi kuweka hela. Chukua msanii, mpe gari, mpe nyumba nzuri, anajua kesho kutwa nyimbo sita D Voice unaanza kurudisha hela yangu kwenye digital au kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo WCB haifanani na lebo zingine kwa sababu hiyo. Kwanza walitengeneza fan base kubwa ya familia na bosi mwenyewe ana nguvu. Pili, wakawa tayari kuweka fedha. Kwa wengine wanakuja wana mihemko, zile lebo za style, mimi nakusaidia ndugu yangu ufike mbali, lakini wakati huo anayekwambia anakusaidia anakupa mkataba. Ukisha saini anawaza faida. Akiweka hela yake mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, faida hajaiona, anaanza kurudisha nyuma mguu. Alikuwa anakupa milioni msanii ya matumizi kwa muda wa mwezi, anaanza kukupa 200,000. Baadaye tena unampigia simu bosi, anakuambia sina kitu. Ndio yale mambo ya Ibra, alienda kuomba kodi akaambiwa njoo chumbani. Unanielewa vizuri? Njoo chumbani, bosi kashaona kama mambo hayaendi. Njoo chumbani, sasa chumbani tufanye nini? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinavyofanya watu wengi wanafeli na WCB inabaki kuwa lebo. Watu wanaanzisha lebo wakiwa hawajajipanga, kwa sababu lebo inataka fedha, uwekezaji. Lebo inataka ukubali hasara. Wewe unawekeza ukubali hasara mwanzoni kwa sababu italipa mwishoni. Yaani ni riski. Kiufupi biashara ya muziki ni riski. Msanii anaweza akawa anajua kuimba hana nyota. Sio, unaelewa vizuri? Msanii anaweza akawa anajua kuimba hana nyota ya kutoka.
Yuko wapi Lava Lava?
Wapo watu wengi kwenye muziki wana vipaji ila hawatoki kwa sababu muda wao wa kushaini nyota zao bado. Na kuna watu wana vipaji vya kawaida ila wanashaini kinoma. Kwa hiyo pia unapowekeza hela kwa msanii ujue ni biashara ya riski. Lolote linaweza.
Ndugu yako Lava Lava, niliona pia kuna siku umeuliza kwamba bwana jamani, Lava Lava yupo duniani.
Mimi ndo msemaji wa Bite Gang, lakini mpaka hivi ninavyoongea mimi mwenyewe habari za msanii wangu sina. Sasa watu wanajiuliza mtu wa habari hana habari, Lava Lava kapotea sana.
Hana habari
Yaani unajua kuna kupotea na kupotea sana.
sana.
Lava Lava amepotea sana. Kwa nini? Shida sio kutoa wimbo. Unaweza usitoe wimbo msanii dunia ya leo, lakini ukawa una content ambazo zinakufanya wewe kuendelea kuishi na kujadiliwa kwenye midomo ya watu kila siku bila wimbo mpya. Sio, unanielewa vizuri? Lava Lava amekosa hilo, amekosa nyimbo mpya, amekosa content, yani hana matukio, hana tukio la kawaida, haposti chochote kwenye peji na nyimbo mpya hana. Sasa wewe uone kama kapotea zaidi. Umeona Alikiba hana nyimbo mpya, lakini mwezi mtukufu amekuja na Samia Cup. Unapohitaji Samia Cup kule watu wanakusanyika wanamzungumzia nani? Alikiba. Sio, unanielewa vizuri? Hata kama hayupo msanii anatakiwa uwe hivyo. Konde kachungulia mwezi mtukufu, amerudiana na Kajala, kila siku anavaa kanzu, anaposti clip, anatembea na Kajala, mara wanakula futari hawajafunga, maisha yanaendelea, content kila siku.
Lava Lava anapenda.
Sana anafeli pakubwa, na akiona interview inabidi anipigie simu haraka, kwa sababu anapoelekea ni kwenye shimo ambalo kutoka itakuwa ngumu sana. Yaani atakuja Lava Lava tena muda ambao yeye anataka kuufanya huo muziki anaotaka yeye, kwa staili anayoitaka yeye, atakuja kama ndo anaanza muziki. Yaani atakuja kujitambulisha, mimi naitwa Lava Lava. Unajitambulishaje babu?
Noma.
Unajitambulishaje? Kwa hiyo Lava Lava anatakiwa ajue, una nyimbo mpya inatakiwa uwe na content, watu wakuongelee kila siku, uwe na matukio na vitu vingine. So amemisi hilo.
Yeah. Sawa bwana, sema tumeongea mengi bwana. Kwa ndugu zako hao content creator bwana. Ndugu yetu Kiredio bwana yupo Dubai. Na V. Mambo ni mengi sana. Walimwengu wanasema bwana Kiredio pale kwa V amemvaa Muirani pale. Mabomu yanapigwa ya kutosha sana. Unahisi watu wako sawa kuona kwamba Kiredio haendani na yule mwanamke wake V, yani kwamba kama Kiredio sio hadhi fulani ya yule mwanamke, yule mwanamke anastahili mwanaume ni hadhi zaidi ya Kiredio.
Mimi nadhani watu wengi wanaoliongelea hilo hawaelewi tu haya. Kwa sababu hata yule mwanamke V ukimwangalia pia sio wa level hiyo. Trust me, yani yule mwanamke V sio wa level hiyo kufikia hatua ya watu kumshusha vyeo Kiredio na kusema kwamba Kiredio anamiliki mali ambayo hastahili kumiliki. Kiredio ana haki kabisa ya kumiliki ile mali kwa sababu ile mali yenyewe pia ni ya kawaida. Sio mali ya hivyo mpaka ifike hatua watu wamshushe vyeo jamaa. Nimeona sana hayo mazungumzo, oh Kiredio ataibiwa demu. Kiredio sijui Dar es Salaam mnaichukuliaje nyinyi? Wala kina Vidola wako wangapi Dar es Salaam? Ndio Dar es Salaam kuna vyuma, sema viko nyuma ya kamera chief. Amini ninachokwambia, ile manzi yenyewe ya kawaida tu, sio kwamba ni manzi ya kwenda, ya kawaida tu. Sema watu wanapagawa na unajua wanawake wa mambo ni mnaitaga nini yale?
Mambo ya skin care. Yule Vee anapiga sana manie serums mpaka sura inakuwa kama kioo.
Hatari, watu wanachanganyikiwa.
Watu wanachanganyikiwa wakiona na zile nyama zimeungana na mapaja, wanaona bonge ya kazi ya kwenda, wanamshusha vyeo mwana. Kiukweli Kiredio ana haki ya kuimiliki ile mali kwa sababu pia ile mali ni ya kawaida, sio ya hivi.
Jana kuna kitu ameongea Maimartha wa Jesse, unahisi kama kiko sawa? Big itakuwa amekosea big time kwamba Diamond kampangia nyumba yule V, na wakirudi Dubai hawaelewi kwamba ataenda kwenye nyumba aliyolipiwa kweli na Big au ataendelea na Kiredio.
Amezungumza nani?
Maimartha.
Mambo kwa ushahidi. Hata Mai akizungumza kitu, Mai unajua dada yetu. Mimi ni dada yangu. Kwa hiyo nimpigisha shoti. Sio vizuri. Nimpigisha shoti. Kwa hiyo hatujui kama hiyo ni shoti anapigisha tu kwenye taifa hili au ni hiyo story ina ukweli wowote.
Kama ikiwa ni ya kweli, unahisi Big atakuwa amezingua?
Mimi nadhani Diamond anakutana na wanawake wengi sana. Diamond anakutana na wanawake wengi ndani ya Tanzania na nje. Anatakwa pia na wanawake wengi nje anaowataka yeye. Sidhani Diamond aliyokataa kumlipia kodi Rita anaweza kumlipia kodi V. Huyo sio Nasibu. Nasibu aliyokataa kumlipia kodi Rita akamlipia kodi V, unamuona hatoi hela yule.
Maana yake nataka kuniambia kwamba Rita na V, Rita ni peace kuliko V.
Hebu angalia, kuna standard ujue. Yule vitu kwenye mafulani minyama mingi imeungana na paja. Nisikilize mimi nakupa pin number yule pale vi. Minyama mingi imeungana na paja. Lakini yule Rita ujue mali fulani imekaa hivi, imenyoka hivi, kuna vitu unaviona kabisa vimekaa vimepangiliwa. Hata vi tumbo limeungana na paja na kiuno. Kiuno kiko wapi hatukioni. Amini kwamba
Mwisho wa siku tupo David Sportwear bwana, zungumza na mashabiki wako, watu wa Msema Kweli Podcast, nini kuhusu David?
bana, watu wa Msema Kweli Podcast, watu wa Carrymastory, watu ambao mnafuatilia harakati nyingi bana, tupo kwa David Sportwear. David Sportwear always ndio duka pekee linalouza viatu vikali kwenye nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko na ofa inaendelea leo Jumatatu, nadhani mtaona clip hapo na wengine mmeona kwenye maeneo mbalimbali, duka la juu na duka la chini. Kwa hiyo wanangu, fikeni David Sportwear, msikiti wa Idrisa na pale juu Msimbazi B, jengo la DDC.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.